Kwa hiyo tujifunzeni hekima wasanii, acheni uongo. Kama kuna juzi mimi simwogopagi mtu. Hao wote wadogo zangu, Chino katukosea. Lile gari umewapo grade, gari ni bovu, unapiga makelele. Wakati yale maviete mimi nimeendesha miaka 10 ya nyuma, nadhani mnakumbuka wote. Nilikuwa na maviete meupe mawili.
Mawili na
Mpaka moja nikaenda kuolea Tanga. Wewe leo umeweka madude mbele kelele, unaanza kusema kiatu chako bilioni. Chino, acha, watu wanakuamini, usijirudishe kimziki. Kwani useme kiatu chako bilioni 5 wakati nyumba zako zote umepanga na unaondokaga kwa kudaiwa kodi?
Na anasema amejenga nyumba.
Tuishie hapo bwana.
Amesema amejenga nyumba mjomba.
Kujenga mwache, hata wewe umejenga.
Amesema amejenga.
Mjomba Doto hii Mjomba Doto pia tunapofikwa na matatizo tunayaona.
Hata wewe umejenga. Sijui umenielewa?
Tunayaona lakini tukifikwa na matatizo mjomba.
Ndio haya sasa. Kwa sababu huwezi kusema kiatu chako bilioni 5. Hata wewe mchezaji mpira wetu hapa nani anaongoza hapa kwenye timu zetu za Afrika kulipwa mshahara mwingi? Nani? Hebu nisemie mambo ya mpira kidogo, niko nyuma babu. Hakuna mtu anaolipwa. Sasa wewe Chino tu juzi unasema kiatu chako bilioni 5, kelele mji mzima. Chino, una contact mdogo wangu. Njoo hata tufanye contact, tuko kijijini tunalima pilipili, zitaenda mjini.
Lakini yule ni mjukuu wako halali.
Na mimi naonyoshaga. Uone hata kina Dulla Makabila wakinikosea, nani kina Stani nanyoka babu. Mimi ndo babu yao. Kwa hiyo Chino acha, unajilesi, unatumia nguvu nyingi kutangaza haya mabati. Ili jeneza la Kikristo tena la kipagani. Lako tuseme labda la Kifaransa. Makelele, unatia zile gharama unazochukua ile mawincha kupakiza magari yametoka gereji. Nadhani ungefanya mambo mengine. Sawa mdogo wangu. Kwa hilo umeniuzi sana, lakini wewe ni mjukuu wangu na ni mwanangu wa dhahabu. Simu yako moja umenifikia, simu yako moja umenifikia. Acha Chino, nani anakushauri? Haya mabati tena kupiga kelele. Tena sie Chino, hata kuna matajiri wengine ukinunua G-Wagon, eti si ukinunua ile Land Rover ya South, eti unapiga kelele. Sasa tutakuamini vipi kama una pesa? Kama hili tu unapiga kelele. Ambao gari hizi watoto wa kike wanazo kibao, wa kwanza masharafu, mpiga kelele tu. Kwa hiyo matajiri nao mjifunze, hata ukinunua kitu cha thamani acha kelele. Ina maana pale tunakujua kabisa kama wewe bado hujafika kuitwa kiwango cha bosi au tajiri.